Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'du. Watukufu wa Islamu, watukufu wanadarsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kwa upande wa fiqhi kuhusiana na hukumu za haidhi na nifasi na istihala. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili, na leo hii tunaondokea ukurasa namba 56 kwenye kitabu chetu hiki Al-Misbahu Al-Muniru fi Ahkami Al-Haidhi wan-Nifasi wal-Istihala. Na mlango wetu wa leo unasema ma yajibu ala almustahalati fi'luhu, yale yanayolazim juu ya mwanamke mwenye damu ya istihala kuyafanya hayo. Ma yajibu, yale yanayolazim ala almustahalati, juu ya mwanamke mwenye damu ya istihala, fi'luhu, kuyafanya hayo. Jambo la kwanza, almustahalatu, mwanamke mwenye damu ya istihala. Almustahalatu, mwanamke mwenye damu ya istihala, tatawallau, atatawadha, likulli salatin, kwa kila swala. Tatawallau, atatawadha, likulli salatin, kwa kila swala, baada dukhuli wakatiha, baada ya kuingia kwa wakati wake. Tumefahamiana eh? Ma yajibu, yale yanayolazim, ala almustahalati, juu ya mwanamke mwenye damu ya istihala, filuhu, kuyafanya hayo. Almustahalatu, mwanamke mwenye damu ya istihala, tatawallau, atatawadha, likulli salatin, kwa kila swala, baada dukhuli waktiha, baada ya kuingia wakati wake, kwa sababu huyu anakuwa ni mwenye hadathi ya kudumu. Fatastanji, atastanji, fatastanji, atastanji, watatahafadhu, na atajihifadhi, watatawallau, na atatawadha, watusalli, na ataswali, ala alfauri, juu ya haraka. Fala tuakhiru salataha, hatoichelewesha swala yake, illa liudhrin shar'iyyin, isipokuwa kwa dharura ya kisheria, kasatiri auratin, kama kusitiri uchi, kama ilivyo hukumu ya mtu mwenye salasul bauli, salasul madhi, ana wepesi wa kutoka mkojo ima madhi, basi na huyu mwenye damu ya istihala hukumu yake iko huko, kwamba ukifika wakati wa swala ndiyo anastanji, anatia udhu haraka haraka, anajihifadhi. Tumefahamiana eh? Watusalli ala alfauri, na ataswali kwa haraka. Fala tuakhiru salataha, hatochelewesha swala yake, illa liudhrin shar'iyyin, isipokuwa kwa dharura ya kisheria. Asisubiri jamaa huyu. Kasatiri auratin, kama kujistiri uchi. Tumefahamiana eh? Kasatiri auratin, kama kujistiri uchi. Wantidhari jamaati, na kusubiri jamaa, lakini ile iliyokuwa ishakuwa tayari, sio kwamba adhana imesomwa pana robo saa nzima. Wantidhari jamaati, na kusubiri jamaa. Jamaa hii anaisubiri kwa maarifa, anatia udhu kiasi cha ukadiria, kisha kutia udhu tu swala inakimiwa, kwa sababu Kinyume cha hivyo, kama mathalani ana wepesi ya kutoka mkojo au hiyo istihala, ndo anaweza akaroa kabla hata hiyo swala haijakimiwa. Tumefahamiana eh? Fala tuakhiru salataha, hatochelewesha swala yake, illa liudhrin shar'iyyin, isipokuwa kwa dharura ya kisheria, kasatri auratin, kama kustiri uchi, wantidhari jamaatin, na kusubiri jamaa ambayo itakimiwa haraka, wa sunnatin qabliya, na kuswali sunna ya kablia. Watafalu dhalika, na atafanya hayo na atafanya hivyo, likulli salatin, kwa kila swala, asitie udhu mpaka wakati uwe tayari, na atie pale, atie udhu karibuni na kukimiwa ile swala. Akiwahi kuswali kablia anaswali na hatimaye jamaa inakimiwa. Ikiwa damu yake ni nyingi zaidi ya hivyo, basi asisubiri hata kidogo swala ya jamaa. Watafalu dhalika, na atafanya hivyo, likulli salatin, kwa kila swala, atie udhu wakati wa swala. Imerefuka swali kablia na jamaa, swala ya jamaa yani. Ma ujubi taghyiri alhafadhati, pamoja na kuwajibika kubadilisha hifadhi, maa kulli uluin, pamoja na kila udhu, kila anapotia udhu abadilishe hifadhi nyingine. Kwa maana hiyo nguo za dharura awe nazo nyingi huyo. Tunaendelea na yale yanayolazimu juu ya mwanamke mwenye damu ya istihala kuyafanya. Maa wujubi taghyiri alhafadhati, pamoja na kulazim kubadilisha hifadhi. Hifadhi ni nguo zile za damu. Maa kulli uluin, pamoja na kila udhu, akitia udhu anabadilisha nguo nyingine. Kwa hiyo awe na pea nyingi huyu. Wala tusalli, wala haswali huyu, akthara min fardhin, zaidi ya faradhi moja, bidhalika lului, kwa udhu ule, anakuwa ni mithili ya mtu mwenye kutayamamu. Tumefahamiana eh? Wala tusalli, wala haswali mtu mwenye damu istihala, akthara min fardhin, zaidi ya faradhi moja, bidhalika lului, kwa udhu ule. Wayajuzu laha, na inajuzu kwake yeye, an tusalli, ya kuswali, ma shaat, aitakayo, minan nawafili, katika sunna. Wayajuzu laha, na inajuzu kwake yeye, an tusalli, ya kuswali, ma shaat, aitakayo, minan nawafili, katika sunna. Watakraa alqur'ana, na kusoma Qur'ani ataruhusika, ma lam yantaqidhi udhuuha, muda tu wa kuwa haujatenguka udhu wake, binaqidhin akhara, kwa kitenguzi chengine. Maana udhu hakika hasa hana, lakini kama atapata hadathi tena ndo kitenguzi chengine. Atagusana na mwanamume ajinabii kwa matamanio, ndo kitenguzi chengine hicho. Watakra alqur'ana, na atasoma Qur'ani kwa udhu ule ule na damu yake ile istihala, ma lam yantaqidhi udhuuha, muda wa kuwa haujatenguka udhu wake, binaqidhin akhara, kwa kitenguzi chengine. Hilo ni jambo la kwanza ambalo lina vipengele. Jambo la pili linalolazimu mwanamke mwenye damu ya istihala kulifanya, almustahalatu, mwanamke mwenye damu ya istihala, yajibu alaiha siyamu, italazim juu yake kufunga funga za ya faradhi. Falaisa laha an tuftira, hana ruhusa ya kufungua, illa liudhrin, isipokuwa kwa dharura, yubihu lfitra, inayohalalisha kula mchana, kalmaradhi, kama maradhi makali ambayo yatamlazimisha ale dawa, au safari, au safari ya halali iliyokuwa ni refu, haipungui meli 48. Almustahalatu, mwanamke mwenye damu ya istihadha, yajibu alaiha siyamu, itamlazim juu yake kufunga. Falaisa laha an tuftira, hana ruhusa yeye ya kula mchana, illa liudhurin, isipokuwa kwa dharura, yubihu lfitra, inayohalalisha kufungua, yani ndo kula mchana, kalmaradhi, kama maradhi, au safari, au safari, kwa sababu istihala siyo haidhi wala siyo nifasi. Kwa hiyo kufunga afunge, isipokuwa pale atakapohakikisha kwa hii damu inayonitoka sasa kwa sifa hizi ni haidhi, ile tushapita, ataacha kufunga, ataacha kuswali, ataacha kusoma Qur'ani, ataacha kuingiliana na mumewe. Yale yote yaliyokuwa ni haramu kwa mwenye haidhi kwa muda ule ataacha, atakapoona dalili za kuwa hii sasa inayonitoka ni haidhi, kwa vigezo vile tulivyopewa hapo nyuma kwamba kabla ya kunini kupata magonjwa yale ya damu ya istihala alikuwa anajua namna anavyohaidhika, au hajui, lakini anajua kupambanua kwamba hii ni haidhi, hii ni istihala, au yote hajui, basi atajigeza kwa wanawake wengi wanavyohaidhika, na atajihesabu na mimi nina haidhi. Tumefahamiana, eh? Wakikoga na ye atakoga. Jambo la tatu, la tahrumu, si haramu, muasharatu zaujati, kukaa na mume, fi fatrati listihalati, katika kipindi cha istihala. La tahrumu, si haramu, muasharatu zaujati, kukaa na mke, hii kwa hata mwanamume, yani si haramu kukaa muasharatu zaujati, kukaa na mke, yani yule mume yule, si haramu kwa kipindi kile cha istihala kukaa na mkewe. La taharumu, si haramu kwa mume muasharatu zaujati, kukaa na mkewe, fi fatrati listihalati, katika kipindi cha istihala. Si haramu kwa mume kukaa na mkewe katika kipindi cha istihala. Tumefahamiana? Kwa maana kugusana mke na mume katika kipindi hicho itakuwa si haramu. La taharumu, sio haramu, muasharatu zaujati, yule mume kukaa na mkewe kwa njia ya kugusana, yani fi fatrati listihalati, katika kipindi cha damu ya istihala. Alkhatima, mwisho tunasema asalullah subhanahu wa ta'ala, ninamuomba Mwenyezi Mungu utakatifu ni kwake na kutukuka, an yaruzukana wa iyyakum, an yaruzukana wa iyyakum, aturuzuki sisi na nyinyi, al-imana wal yaqin, imani na yaqini, wa an yufaqihana fi din, na atupe ufahamu sisi katika dini. Semeni amin. Wa an yaruzukana, na turuzuki sisi, wa iyyakum, na nyinyi, husna alkhatima, mwisho mwema. Wa an yaj'alana, ayafanye, ma katabnahu, yale tuliyoandika, aunan ala taatihi, yawe ni msaada juu ya kumtii yeye, musilan, yenye kufikisha, musilan, yenye kufikisha, ila jannatihi, kwenye pepo yake. Amin. Ewe Mola tukubalie maombi yetu, walhamdulillahi rabbil alamin. Mpaka hapa kwa leo tutaweka, na huu ni mwisho wa juzu ya 4, na inayofuata ni juzu ya 5 ambayo ni ya mwisho, ambayo ndiyo refu kwa muhtasari wa hukumu hizi za haidhi, istihala pamoja na nifasi. Kwa hiyo ni wajibu juu yetu kuyazingatia vizuri hayo yanayolazimu juu ya mwanamke mwenye damu ya istihala kuyafanya, mambo yanayolazimu kuyafanya mwanamke mwenye damu ya istihala, mambo yanayolazimu kuyafanya mwanamke mwenye damu ya istihala. Tumeona kwanza kuswali kwa mwelekezo huo tuliopewa, lakini pia kufunga, lakini pia si haramu kwa mume kugusana na mke wake, yani kukaa pamoja katika kipindi chote cha damu ya istihala. Kwa hiyo kwa hapa tutaweka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.